Si unajua nyinyi mmezaliwa wawili, wewe na kaka yako. Unafikiri kaka yako anaweza akashindwa kukusaidia kweli? Kwa nini usimuhimili ukamwambia? Kwa sababu kaka yako kipesa iko vizuri, sio shida zake, pesa ya kutosha anayo. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kama ungemweza wewe, ungemuingia na ukamwelekeza wewe kuliko mimi nimwambie.
Ni kweli, lakini nimeona si vyema kumfuata kaka moja kwa moja kwa sababu kaka ni ana mke. Kwa hiyo nimeamua nikufate wewe, niongee na wewe wifi yangu, na alafu atakaporudi kakaangu uongee naye, umweleze, na imani atanisaidia.
Nashukuru wifi yangu, kwanza unaniheshimu na unanipenda pia. Ila kwani baba yake na mtoto yuko wapi?
Huyo babake yupo yupo tu, hataeleweki. Yaani kama zumbukuku mmoja tu. Tunahangaika tu huku kuzaa wifi yangu. Tunazaa na wanaume wengine hata hawaeleweki. Hawana akili hata kidogo. Hawajitambui kabisa kwa watoto wao.
Sawa, katika hilo ni kuondoe hofu. Mtoto atarudi shule, hata kama huyu sio baba yake, lakini yeye ni mjomba. Mjomba naye ni mama pia, japokuwa hana maziwa. Kwa hiyo akirudi, mimi nitamwelekeza na atakusaidia. Hawezi kushindwa kutoa hiyo pesa ya mtoto, kwa sababu hata asipotoa yeye, mimi nitatoa, maana hata mimi mwenyewe ni mzazi na kiakiba changu nitakupa, lakini nina uhakika 100% kaka yako hawezi kukosa kukusaidia. Sawa wifi yangu?
Nitashukuru sana wifi yangu. Nitafurahi sana ukinisaidia kwa hilo. Nina imani nitafanikiwa.
Haya,
Basi sawa, ngoja mimi niende nikuache.
unaondoka tena?
Nimekuja tu mara moja wifi yangu. Si unajua tena nimemwacha yule mwanao kule nyumbani. Na nikichelewa, maana nimemwachia hapo Magiza oshe vyombo, ajaze maji. Nikichelewa nitavikuta vipo hapo nje.
Basi sawa, hamna shida, mimi nitamwelekeza. Karibu.
Aya, wifi yangu sijali, nitakuja siku nyingine.
Haya wifi yangu, karibu.
Aya, aya.
Mume wangu kipenzi, wifi yangu alikuja hapa, ambaye ni dada yako. Amekuja hapa ana shida, tena ana shida kweli. Mtoto wake amerudishwa shule. Kwa hiyo alikuja kuomba hela kidogo ili mtoto huyo aweze kurudi shule.
Yaani mimi nitoe hela nimpe yule hela ya kwangu mimi niliotafuta kwa jasho langu? Hapana, haiwezekani. Na ndio maana akaja kukuomba wewe, ameshindwa kuniambia mimi kwa sababu anajua. Sijui unanielewa? Nikwambie kitu kimoja mke wangu, mimi sio mpuuzi, mimi sio mjinga, mimi sio mpumbavu kama anavyofikiria. Kwa hiyo nyinyi mmekaa mmejazana ujinga, mmejazana upuuzi, alafu eti wewe ndo unakuja kuniambia mimi nitoe hela.
Mimi ameniagiza nikufikishie wewe. Cha msingi hapa, yule ni dada yako na mmezaliwa hawa wawili. Akizalilika yule, umezalilika na wewe. Mimi ninachokiona hapa ni heri ukamsaidia tu, kwa sababu unapomsaidia umsaidie yeye, unamsaidia yule mtoto. Mtoto hana kosa, eh? Yule mtoto anatakiwa arudi shuleni. Wewe yule mambo ya starehe, sijui vijana vidogo, sijui nini, yeye ndo anaompa la. Wewe yeye kuhusu. Wewe kama unaamua kumsaidia kama kaka, msaidie.
Sasa wanaompa raha si ndio wampe na pesa eh? Wanaompa raha ndio wampe na furaha. Alafu unazungumzia kudhalilika, mke wangu. Mbona mimi kashanidhalilisha sana? Mbona mimi mtaani nikipita naonyeshewa sana vidole? Yule ndo shemeji yake. Yaani mimi eti kile kitoto kile kijana ume kisichojielewa ndo kishemeji changu mimi. Na nimemkataza mara ngapi? Tafuta basi mwanamume mwenye muono wa mbali, mwanamume mwenye malengo. Yeye anachukua kitoto kidogo kama kile cha kazi gani sasa? Eh? Alafu mke wangu mimi nikwambie ukweli tu. Hiyo hela kama haina kazi, ni bora nikatoe sadaka msikitini.
Au nichukue hiyo hela niende nikakae na kwenye nitafute kituo cha watoto yatima, nikae nifurahi na watoto wale kama siku moja siku mbili, basi Mungu naye anawezekana akanifungulia milango ya riziki, kulikoni kumpa hela yule mpuuzi. Sina ujinga huo mimi. Na mke wangu mimi nakuheshimu na sitaki tugombane. Siku nyingine tukiwa tunakaa tunazungumza, tuzungumzie habari zetu tu na sio habari za watu wajinga wajinga. Kama utarudia tena kufanya ulichokifanya leo, basi mimi na wewe tutagombana.
Haya, wewe ndio mwenye ndugu. Sasa kama wewe umemkataa, mimi nitamkubali vipi? Nitajua wenyewe bwana.
Sawa.
Naitwa Bidaya.
Ni kiboko ya matatizo ya ndoa na mapenzi. Je, ushawahi kushika mimba na zikaharibika mara kwa mara? Dawa zipo na utapona, utarudisha furaha ya moyo wako. Vile vile natoa utajiri usiokuwa na masharti yoyote. Je, ushawahi kucheza mchezo wa bahati nasibu na ushindi? Huyu nyoka unamuona hapa ana kazi yake maalum, kulisha mali zilizopotea au zilizoibiwa, kukomesha dhuluma, kulipwa madeni kwa haraka, jasho la mtu alipotee. Nawakaribisha watu wa sehemu mbalimbali, nje ya nchi na ndani ya nchi. Njoeni mtasaidiwa.
Naitwa Asha. Shukuru bibi yangu kwa kunisaidia. Nilikuwa na matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu. Ilifikia kipindi mpaka mume wangu alinikimbia na familia yangu ilisambaratika. Mume wangu alitelekeza, nikapambana mwenyewe, lakini ninashukuru kwa watu wenye mioyo yao ya huruma walinielekeza, bibi, nimekuja kwako. Nashukuru kupitia dawa zako na madua yako ulionifanyia bibi yangu. Nimepasa hivi ndoa yangu ina furaha na mume wangu karudi, tunaelewana vizuri, mambo yote yaliokuwa nilopitia nashukuru sasa hivi yote yanaenda vizuri bibi yangu. Nashukuru kwa kunisaidia. Ila sitoishia hapo. Kwa jinsi ulivyonisaidia bibi yangu mpaka dakika hii na amani kwenye moyo wangu, nataka nikupe asante au maji kidogo kutokana na ulivyonisaidia na kukabidhi ng'ombe wa maziwa tulichojaliwa bibi yangu, naomba ukipokee.
Asante sana mjukuu wangu, na pia waambie na wenzio nije niwasaidie shida zao. Gui dini wala kabila, yoyote yule mwenye matatizo yake asisite kunitafuta, nitamsaidia. Imani yako ndiyo mwisho wa matatizo yako. Utanunua vifaa vyako mwenyewe. Utapofanikiwa ndipo utapoleta shukrani yako kwangu.
Kaka, salamu zangu ulizipata kwa wifi?
Ulikuwa unasemaje?
Basi takuwa wifi kajisahau. Jana nilikuja, niliongea na wifi. Mimi nilikuwa na shida kakaangu. Mwanangu karudishwa shule, ada imeisha na mimi sina pesa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kakaangu nisaidie ili mwanangu arudi shule.
Jamani, mimi tena nikusaidie wewe eh? Kwani dadangu akili yako inafanya kazi vizuri? Mbona umri wako bado mdogo alafu umeanza kuwa na unapoteza kumbukumbu? Wewe si umeniambia mimi nikuachie maisha yako wewe? Nisikuingilie kwenye mahusiano yako, sio wewe? Eh? Sasa leo unakujaje kuniomba msaada? Unanisikitisha sana. Unanisikitisha sana.
Kaka, naomba unisaidie. Naomba nisaidie sana kakaangu. Mimi nisipokuja kwako kuomba msaada nikaombe kwa nani?
Sasa uje kuniomba msaada mimi? Mimi umeambiwa ni shirika la kugawa misaada. Hapa nyumbani kwangu kuna sehemu wote umeona kuna bango hapa nagawa misaada mimi? Eh? Kama umeona niambie. Ila kama hujaona tangazo hapa, basi amini hapa sio sehemu ya misaada. Nenda kwenye mashirika huko kuna angels mbalimbali zinagawa misaada, zinapenda kusaidia watu wenye watu wa aina kwako wewe. Nikwambie kitu kimoja dadangu, tena koma. Koma kabisa kutaja eti jina lako kwa wewe mimi kaka yako. Kusikia kauli inatoka mdomoni kwako mimi ni ndugu yako. Hiyo kauli sitaki kuisikia. Kwa sababu wewe ulikuwa umetaka mwenyewe, umechagua maisha kuishi na vibenteni, hivyo ndo maisha yako kwa wewe. Maisha niliyokuwa tunakuelekeza mimi kama ndugu yako uliyakataa, na toka ulivyovunja pale na mimi na wewe ndugu umefia pale pale. Nikwambie kweli. Sasa huyo mtoto kama anahitaji msaada, Naomba umpeleke kwa babu yake, mzaa baba yake, au ndugu zake wapo, watamsaidia mtoto wao, na sio kumleta kwangu mimi. Full stop. Mimi siwezi kukumbatia ujinga.
Kaka, unafika huko unanikataa mimi?
Sina ndugu mimi kama wewe, sina ndugu mjinga. Kwani wewe uelewi? Wewe uelewi? Sina kuuliza. Unataka mimi nizungumze na kitu gani ili uelewe kwa kusema mimi nimekukataa undugu na wewe? Hapa wewe kitu ambacho kinaweza kikawa kimebaki msaada wangu kwako wewe, utakuja hapa ukimkuta wifi yako kapika, basi utakula.